Alikuwa ananiuliza baada ya mafundisho, je, nani ako na swali? Nilimuuliza swali la kwanza, je, kanisa la kwanza duniani ni lipi? Alinijibu akaniambia kanisa la kwanza ni Catholic Church. Na kwa kweli kanisa la kwanza duniani ni Catholic. Mwishowe nikamuuliza swali la pili, lilianzia wapi? Akaniambia limeanzia Rome, Italy. Sasa aliponiambia kwamba limeanzia Rome, Italy, nilimuuliza kwa nini alikuanzia Jerusalem, mahali ambapo wanafunzi wa Yesu waliwachwa. Swali lingine nilimuuliza, je, Yesu aliwahi kanyaga Rome, Italy? Akanikataza, Yesu hakuwahi kanyaga Rome, Italy. Ilikuwa kuwaje kanisa likaanzia Rome, Italy? Akaniambia hayo maswali ambayo unaniuliza ni magumu, lakini baada ya wanafunzi wengi wengine wametoka, akanishika mkono akaniambia uje siku ya Jumatano nikwambie siri. Siku ya Jumatano nilipofika, nilienda peke yangu faraghani, akaniambia siri yote ile kanisa la Katoliki lilipoanza, na wote wanaoitwa Wakristo wote ni Wakatoliki, hakuna aliye sio Mkatoliki, kwa sababu chochote kinachoitwa, yoyote anaitwa Mkatoliki anayefanya Mkristo, kupatanisha kwao ni kitu kinaitwa Trinity, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Inawapatanisha nyote, mnakuwa Wakatoliki, wala hakuna mtu aliye kando na Mkatoliki. Maanake Katoliki ndiyo mama wa makanisa zote ulimwenguni. Sasa nilipofika kule, akanijibu akaniambia, maswali ambayo ulikuwa unaniuliza usinisiulize tena kwa wanafunzi wengine. Mwishowe akaniambia kwamba kanisa Katoliki limeanza kwa msingi wa mtu ambaye anaitwa Simon Peter. Simon Peter ni mwanafunzi wa Yesu ambaye alikuwa anapendwa na Yesu sana. Sasa huyu mwanafunzi wa Yesu, kuna mahali ambapo Yesu alimtabiria kwamba wewe Petro, chini ya mwamba huu ndalijenga kanisa langu. Wale wa Roma wakachukulia hilo swali kwa kutaka kufanya kutekeleza kinyume na ya kwamba Yesu alimtabiria ya kwamba kifo chake yeye atakapozikwa kanisa litajengwa juu ya nani? Juu ya Simon Peter. Kuna mtu katika Biblia ambaye anaitwa Paulo. Paulo ndiye alipewa hiyo contract ya kumtuma mtu ambaye anaitwa Paulo alipewa contract na mtu ambaye anaitwa Empire Constantino na Empire Leo. Waende Paulo aende mpaka kule Jerusalem ajifanye yeye ni mtu mzuri, manake Paulo alikuwa ni mtu muuaji. Ili awe mtu mzuri, katika Matendo 9:3 anadai ya kwamba amekutana na Yesu, ile hali katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 23 Yesu anasema kuna mtu atakayekuja naye atawadanganya ya kwamba nimeonekana wapi? Jangwani. Mtu akiwaambia nimeonekana jangwani, msitoke, niko mjini msiamini, na niko mlangoni msitoke kabisa. Jamaa huyo katika Matendo 9.